Tupitie sahi.
Alisema sikiza bwana yako.
Hebu angalia.
Sikiza bwana yako. That was the main message.
Vile Kabi wanga tu mpole. Hey, hebu watch hii video hapa uniambie.
Love, ona please. Kwanza first of all, wakati tunafanya biz, sahii tunafungua container.
But love, people said it's okay.
Sikiza nikushow. Nobody said it's okay.
They did.
Did you go through the comment section?
Yes, I did.
Nipitie sahi comment section uone.
Pitia, pitia.
By the way, watu walisema sikiza bwana yako.
Tupitie sahi. Hebu angalia.
Sikiza bwana yako. That was the main message.
Ngoja sasa.
Milly, sikiza bwana yako. Love, by the way, let me tell you.
Let me see, let me see, let me see.
Marriage inahitaji, watu wanahitaji ukiambiwa kitu na bwana yako msikize. Anaweza kuwa ni kilio cha haki.
Tulipost wapi?
Angalia TikTok.
Ampatiangi hata time. Ampeangi time. Na sasa unashangaa kwa sababu soon Kabi anataka kusimama governor. Sasa hata unashangaa unashindwaje? Sasa hivyo ndio watakuwa. Hivyo ndio watakuwa wakati bwanake ameshakuwa governor. Na unajua ni vibaya kwa sababu akishaingia nini hizi stories za mapolitics na nini na nini, hakuna vile atakuja kusimama kitu kukaa ni kama yani ako na sauti. Watu wataanza kumpiga huko wakisema we nyamaza, hata unakuja kusema nini na unanyamazishangwa na bibi yako. So we Milly, Milly wachanga kuaibisha bwana yako. At least sometimes anza tu kuzoea zoea mapema tu, at least unanyenyekea. Ikuangi example poa kwa watoto. Watoto kidogo kidogo wana si ati hawaonangi, lakini hawana hiyo nguvu ya kuuliza. Si ati hawa observe, they observe each and everything, each and every word, each and every action. Unaona hivi watu wanafanyanga fanyanga mambo, watoto wanasomanga, watu wa mtaa wanasomanga. Ha? Unajua saa zingine watu wanasemanga yao ni watoto after all, what si tunawaprovidea. Anyway, unakaa ni kama una blackmail watoto. Si tunawaprovidea everything they need wanapata. Hao watoto watakuja kukua wakubwa na watakuja kuwakalisha carpet. Hey, you won't like it. Washaona, lakini hata pengine hao wenyewe wanaulizananga, baba alikuwa anaongeleshaje mama? Mama alikuwa anaongeleshaje baba? Mbele ya watu. Do you know, saa zingine tabia kama hii wanga inakufanya sasa we unaenda una shrink. Umeshrink, huwezi ongea mbele ya watu. Unasema useme nini na utakuja ukatwe. Ukatwe tu, hujamaliza hata kutoa maneno kwa mdomo, ndio hiyo ushakatwa. Maneno unafungia tu maneno huko, we unakawianga tu pale, umeumia. Juu ukienda kusema kitu usharukiwa. Mbele ya watu wasee, mbele ya watu. Mbele ya watoto. Yaani hadi inakuwa tu noticed. Hiyo ni tabia mbaya. Ileti shangwe. Sijui kama ingine inakuanga ni ndio hata watu wakikuona huko nje wakuogope. Wasijaribu hata kumess na bwana yako ama wasijaribu kumess na wife wako. Ha! Wewe ndio unakuanga ukijiaibisha, hakuna ati watu wakuogope huko nje. Hakuna, wewe ndio unakuanga unajiaibisha, unaabisha kwako. Juu ingine yani kujipiga kifua ni mimi husema huku. Bibi yangu hawezi sema kitu, hawezi fanya kitu, bwanangu hawezi fanya kitu. Ni mimi husema kwa hiyo hao. Oe. Yaani unakuja hadi kuaibisha hadi. Hiyo si poa lakini. Milly WaJesus hatakangi kabisa kusikia bwana yake. Anakuanga ni wale, unaona wale wa ule mtu mwenye huwezi mwambia kitu. Ni kaka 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 kaka.
So mimi sitakangi kusema siku hizi ukweli.
No, you better not say the truth.
But that's bad. Sa
Lakini saa zingine boy child anapitianga. Ai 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 ai. Kwanza hiyo ni inakuanga, hii inakaanga, hey. Imagine. Yaani wewe unasema wewe ndiye hazi.
So wrong. Unakumbuka pia ile story ya nyumba, hataki hiyo nyumba kabisa. Washaanza kujenga, hataki hiyo nyumba. Sijui hiyo nyumba sijui inakaaje. Ui, ai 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 ai. Mezesha. So guys, hebu tuongee hapo kwa comments. Mniambie kama vile mimi kama nyinyi mnaonanga this. Kuna watu wa hiyo type, hadi watoto, kuna watoto wanakuanga hivyo. Hakuna vile utakuja kumwambia kitu. Kuna watu unaambia mtu kitu ashakasirika. So kuna watu wa hiyo type. Ataki, yeye ukishamwambia tu kitu ashakasirika na amekukasirikia na imekuwa sasa ni war. Ukimwambia ukweli ndio umeharibu. Sasa wewe utakuanga saa zingine tu utajiekanga tu kwa kitu uongo uongo. Juu wakati utakuja tu kumwambia ukweli, mambo imeharibika. Ashakukasirikia huko kwote, muongeleshani. Kuna watoto wako hivyo. Kuna hadi maspouse wako hivyo. Hii ni tabia inakuanga na watu na si tabia inakuanga poa. Kuna watu wapendi kuambiwa ukweli. Ambapo tu ni ukweli imesemekana, vile inasemangwa the truth hurts. Inaumiza. Don't forget to subscribe, like, and let's talk more on the comments.